Leo nilikuwa napitia mitandao, baadhi ya peji za watu ambao wanapatikana Wydad Morocco, wale wa Morocco, si ndio? Brother, pressure imepanda.
KISUGU. Wydad Casablanca na pressure ya kukutana na Simba.
Brother, kama wanajadili Simba ile ilitusumbua tukaweka uwanja Mfalme wa Tano kwa sehemu ya vilio. Si umeelewa vizuri? Simba hii ambayo ndani yake ina Ngoma, kumbe wanafuatilia usajili, wanamzungumzia Ngoma ujue.
KISUGU.
Wanakwenda wanasema Simba hii kama ina Chama Lon ameongezeka. Simba hii kama amerudi Luis Miquissone, Konde Boy. Wanasema wao wenyewe wamekata tamaa Wydad Casablanca.
KISUGU.
Brother,
Wydad Casablanca.
dunia sasa hivi iko mikononi.
Klabu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Ndio waliongoza kulia na upili wao katika bara la Afrika, kulia katika Mfalme wa Tano. Kilichokuwa kinawaliza nini?
Unataka kusema baada ya grupu kupangwa Wydad Casablanca sasa pressure juu kwa sababu wanajua
Wydad Casablanca pressure juu, Jwaneng Galaxy pressure juu, wale wa Ivory Coast ya nani? ASEC Mimosas pressure juu.
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana katika habari za michezo na mbele yako si mwingine ni mwana Simba damdam kwelikweli na mwanachama wa Simba Sports Club Koi KISUGU. Tupige naye story kuhusiana na yote ambayo yameendelea. Kubwa zaidi ni group stage Simba Sports Club katika kombe la CAF Champions League, lakini pia Yanga Africa nao tumeona kundi ambalo wapo huko. Leo ni naye KISUGU, tuzungumzie kwa kile ambacho kimetokea na Simba kwenye kundi lake, nafasi ni ipi kuhakikisha wanaenda katika robo finali kwenye kundi hilo. Bro KISUGU, vipi ndugu yangu?
Safi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kama kawaida yetu. Kwa sababu mwanadamu kumshukuru Mungu ni jambo la msingi. Pia na kuendelea kumuomba aendelee kutupa afya njema pia ni jambo la msingi. Lakini pia nimepata faraja kwa mara nyingine tena. Nimekutana na ndugu zangu wa karibu Batu TV na Nyundo TV, inaleta faraja siku ya weekend kama hii kunitembelea katika makazi yangu maeneo haya ambayo nyinyi mliofika. Hii yote inaonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuja ametusimamia katika ubora wake na kiasi kwamba kutuendelea kutupa afya njema, lakini pia kuendelea kumuomba atulinde na mabalaa kati yetu sisi pamoja na familia zetu.
Mambo wanakwambia watu walisubiria, watu walingojea kweli kweli. Sasa tumejua pwagu na pwaguzi, Simba kundi hili, Yanga kundi hili. KISUGU, kwa ulichokiona kwa wekundu wa Msimbazi kwenye kundi ambalo Wydad Casablanca, Galaxy ya Botswana pamoja na ASEC Mimosas katika kundi hilo, kundi B, nafasi ya Simba ni ipi katika kundi hilo?
Hii ni ligi na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika katika upande wa vilabu kuliko ni mashindano mengine yoyote yale. Si ndio? Leo kama ulivyozungumza kwamba draw jana imechezeshwa siku ya Ijumaa, kila mmoja ameona namna ambavyo anavyoshiriki katika kundi lake, lakini kikubwa niseme tu kwa niaba niseme kwamba Tanzania ni wapongeze sana wenzangu, kwa sababu tunashuhudia kwa mara nyingine tena vilabu viwili vya Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga vinakwenda kuingia katika group stage katika mashindano ya kimataifa. Hii maana yake nini? Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuliona soka la Tanzania linazidi kusogea. Tumezoea kuiona timu yetu Simba Sports mara nyingi katika mashindano haya kufika katika hizi level, lakini pia leo Dar es Salaam Young Africans wamejikongoja nao wamefika katika hii level. Lakini umeniuliza vipi unazungumziaje kundi lenu? Niseme tu kuna jambo dogo ambalo limeibuka, mimi singependelea sana kulizungumza, isipokuwa nataka sana niwaambie wana Simba Sports. Tumejenga taswira na dhana kuona kana kwamba Simba tayari ameshakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mimi siamini moja kwa moja kwamba tumekwenda klabu bingwa barani Afrika kwa sababu mashindano ni bado. Lakini kikubwa zaidi kinachotakiwa ni kupambana kuona namna ambavyo tunafanikiwa qualify kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini nasema hivyo? Watu wanasema kundi la Yanga ndio gumu, lakini mimi sitaki kuamini kwamba kundi la Yanga ndio gumu. Nataka kuamini kundi la Simba ndio gumu, kwa sababu ndio kundi la visasi kuliko kundi lingine lolote. Leo vuta rekodi ndogo tu, hahitaji muda mrefu. Simba Sports tumeshacheza na Jwaneng Galaxy. Simba Sports tumeshacheza na Wydad Casablanca.
Simba Sports tumeshacheza na ASEC Mimosas Ivory Coast. Hawa wote wanatujua kana kwamba jinsi ambavyo tunavyowajua. Na hizi timu ukiangalia zote zilivyokuja nyumbani kwetu tukashinda, lakini pia na hizi timu tulivyokwenda nyumbani kwao tukashinda. Tofauti ya Jwaneng Galaxy tu na Simba kwamba tumekwenda kwao wameshinda, tumeshinda na tumekuja kwetu tukashinda. Maana yake timu hizi zilipokutana ziligawana pointi. Kwa hiyo hili kundi ndio kundi ambalo mimi naona katika timu ambazo zinajuana. Ila faida ambayo tumepata Simba baada ya kujuana, tunajua nchi hii zote ambazo za kwenda tunazokwenda kucheza na hivi vilabu. Tumeona vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana wana Simba wenzangu, tusijenge taswira ya moja kwa moja kwamba tumeshakwenda robo finali. Kinachotakiwa kujenga taswira namna ambavyo ya kupambana kuweza kurudi katika robo finali, kwa sababu Simba Sports tumeshazoea maisha ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa maana hiyo nataka kusema ya kwamba kundi la Simba ni kundi gumu zaidi la watani wako.
Ya, ni kundi gumu. Ni kundi gumu. Na ndio ni kundi ambalo hivi sasa huwezi kukaa kutathmini wa kwanza nani wa pili nani kabla ya mashindano hayajaanza. Lakini kuna haya makundi ugumu wake uko wapi? Anajulikana kabisa wa kwanza fulani, wa pili fulani. Kuna ugumu hapo? Hakuna ugumu. Umeona vizuri? Lakini zaidi kibaya zaidi au kizuri zaidi katika kundi letu tunaokwenda nao ni watu ambao wazoefu wote wa kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Si umeelewa vizuri? Jwaneng Galaxy anatutoa sisi katika mashindano ya klabu bingwa. Tunakwenda kucheza CAF Confederation, si ndio? Yeye anaendelea na ana move mbele, anaingia makundi. Maana yake Jwaneng Galaxy kuingia makundi ni jambo la kawaida katika klabu bingwa barani Afrika. Maana yake unazungumzia klabu timu mzoefu katika hayo mashindano. Wydad Casablanca ni timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka kuchukua nafasi hii kupitia Bato TV, Nyundo TV, kuwaomba sana wana Simba. Moja, target yetu kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tutafikaje finali, robo finali ya klabu bingwa barani Afrika? Inatakiwa tuongeze dua, inatakiwa kuongeza sala, inatakiwa kuongeza support ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikiwa kwenye malengo yetu. Lakini tusijenge taswira tu ya moja kwa moja kwamba tayari tumechenga robo finali tukafika mahala tukabweteka. Malengo ya Simba na target ya Simba mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hatuwezi kuizungumzia nusu kabla ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, wapo ambao wana wasiwasi kidogo. Wapo ambao wana mashaka kidogo wakiona Simba vile ambavyo inacheza kwenye mechi zake, lakini pia ukija ukiangalia kimataifa, watu wanaenda kimataifa sasa hivi kama tarehe 20 kuna Super Cup dhidi ya Al Ahly, lakini pia kwa makundi ndio hivi mwezi wa 11 watu wanaanza kucheza mechi za makundi. Mashaka yanakuja, Simba wengi wanaiona bado haina muunganiko mzuri, yani haina ile mpira ambayo wengi wanaamini wataamini ya kwamba itaenda kushinda hizo michezo za kimataifa ambao ni michezo migumu kutokana na timu yao inavyocheza uwanjani. Wengi wanakuwa wanatupa lawama kwa wachezaji, wengine wanatupa lawama kwa kocha Robertinho, kama Simba hii bado hajapatia vile ambavyo wengi wanatamani. Kwa Simba hii na hiyo michezo ambayo ipo mbeleni, unakiona nini mbele katika michuano ya kimataifa msimu huu?
Ninachoamini kuna kitu kinaitwa NBC League ambayo ndio Simba sasa hivi anapambania ndani ya nchi. Ninachoamini kuna mashindano Africa Football League. Ninachoamini kuna mashindano yanaitwa Champion League barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Haya ni mashindano tofauti. Umeona vizuri? Na game approach haya mashindano tofauti. Lakini ukija kwenye swali lako la msingi, hawa watu wasioamini Simba na kuikubali wenye mashaka anatoka wapi? Simba ndio klabu pekee kwenye NBC League kwa mwaka huu mpaka hivi sasa tunavyozungumza haijapoteza mchezo. Simba ndio klabu pekee mwaka huu ndani ya Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata tournament kwenye mashindano maana ya ngao ya jamii tumechukua Tanga. Simba ndio klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya makundi barani Afrika. Wewe mwana Simba uiamini Simba kwa kigezo kipi?
Mara nyingi napenda kusema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, lakini katika timu ambayo yuko standard, kwenye timu ambayo imesimama vizuri kwenye malengo yake ni Simba Sports. Na katika walimu waliofanikiwa nchi mpaka hivi sasa kwenye NBC League huwezi kumkosa Robertinho. Amecheza michezo 15 NBC League, ameshinda mechi 13, amesuruhu mechi 2. Mashaka Robertinho anatoka wapi? Ameipa Simba tournament, mashaka Robertinho anatoka wapi? Ameipeleka timu kwenda kucheza ligi ya makundi barani Afrika, mashaka yanatoka wapi? Kwa hiyo niseme tu hawa watu waliofanya haya mambo nafikiri wana interest zao ambazo sisi hatutaki sana kuzijadili katika hizo. Lakini wana Simba shupavu navyozungumza nawe sasa hivi, baadhi yao wapo Singida na wengine wako njiani wanaelekea Singida na wengine wanasubiri muda jioni watoke waende Singida, kwa sababu wana imani na timu yao, na ndio maana wanakwenda mkoa, kila mkoa kwenda kuisupport timu yao.
Wanasimba wengi wameonekana kufurahishwa na Group B. Hata kocha Robertinho alipokuwa akihojiwa baada ya draw kupangwa, alionekana kufurahishwa na kundi hilo. Wanasimba wengi wanaamini ya kwamba hilo kundi lao wanapita tu, japokuwa wewe unasema ni kundi gumu. KISUGU vipi? Wewe unasema gumu, lakini ukaangalia kwa baadhi ya mwalimu Robertinho na watu wa Simba kina Ahmed Ally wanaona kwamba kundi rahisi kwa Simba. Ugumu kwako unauwekea wapi?
Sifikirii wala sioni kwamba kuna mwana Simba alishasema kwamba kundi hili rahisi. Wana Simba wanakwenda kwenye maoni, wanatamani kuiona Simba inakwenda katika robo finali. Na siku zote wapiganaji jasiri ni wale ambao wanaotengeneza ujasiri katika kile ambacho wanachokipigania. Kwa hiyo wanaosema Simba kundi gumu, inawezekana kwamba wana maana ya msingi na wako sahihi, lakini kuna mwingine anasema kundi hili jepesi, inaonekana pia na yeye ana msingi na ana maana sahihi, lakini dhamira yote anayesema kwamba kundi hili jepesi nia yake anajenga ile psychology kwa watu wa Simba ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda robo finali. Anayesema kundi hili gumu, maana yake anazidi kupeleka spirit ya upambanaji kwenye Simba Sports ili kuona Simba inakwenda robo finali. Kwa hiyo hawa wote wako sawa upande wangu. Anayesema gumu yuko sawa na anayesema jepesi yuko sawa.
Kuna watu wanakuambia utoboi. Hapa hautoboi kutokana na hilo kundi, timu zote mnajuana.
Muda utaongea, muda utaongea, lakini wakae ukijua Simba ameshakuwa mzoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakae wakijua leo nilikuwa napitia mitandao baadhi ya peji za watu ambao wanapatikana Wydad Morocco, wale wa Morocco, ndio brother, pressure imepanda
KISUGU. Wydad Casablanca na pressure ya kukutana na Simba.
brother. Kama wanajadili Simba ile ilitusumbua tukaweka uwanja Mfalme wa Tano kwa sehemu ya vilio, si umeelewa vizuri? Simba hii ambayo ndani yake ina ngoma, kumbe wanafuatilia usajili wale wanamzungumzia ngoma ujue.
KISUGU.
Wanakwenda wanasema Simba hii kama ina Chama Loni ameongezeka. Simba hii kama amerudi Luis Miquissone, Konde Boy. Wanasema wao wenyewe wamekata tamaa Wydad Casablanca.
KISUGU.
Brother,
Wydad Casablanca.
Dunia sasa hivi iko mikononi.
Klabu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Ndio waliongoza kulia na upili wao katika bora la Afrika, wa kulia katika Mfalme wa Tano. Kilichokuwa kinawaliza nini?
Unataka kusema baada ya group kupangwa Wydad Casablanca sasa pressure juu kwa sababu wanajua
Wydad Casablanca pressure juu, Jwaneng Galaxy pressure juu, wale wa Ivory Coast ya nani? ASEC Mimosas pressure juu. Si ndio? ASEC sisi tunakwenda kuwa tunafunga goli bora katika bara la Afrika. Anachaguliwa Papa Othman Sako. Si tunawafunga hawa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hawa wote ambao waliopangwa na sisi pressure tayari zimeshawapanda. Na bahati nzuri nilivyoangalia jana, kuna jambo la kufurahisha zaidi. Niwapongeze sana chama cha mpira Afrika CAF. Kila tiba ukiangalia Simba tunaanza nyumbani na tunamaliza nyumbani.
Namalizia
Nyumbani brother.
nyumbani.
Kuna watu wao wanaanza nyumbani wanamaliza ugenini.
Okay. Hii ina maana gani?
Ndio ratiba ilivyopangwa, haina maana yote zaidi ya ratiba.
Kwamba njia nyepesi kwa Simba.
Watoto wa mjini wanasema sisi tunatoboa. Watoto wa mjini wanasema tunatoboa. Unajua, tufike mahala kwamba sisi Simba tujitambue ni klabu kubwa barani Afrika. Ifike mahala Simba tusitengeneze hofu kwa watu, isipokuwa watu watengeneze hofu kwetu sisi, watu hofie. Braza, tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa najua ni kundi gumu, najua ni mechi ngumu, najua tunakwenda kukutana na watu ambao tunaojuana, lakini malengo ya Simba na target ya Simba kuhakikisha tunakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Maneno ya KISUGU anakuambia wanakwenda fainali klabu bingwa barani Afrika.